Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni mchele vikombe 2 uliorowekwa. Nimetumia kikombe cha rice cooker kupimia. Vile vile utahitaji nyama nusu kilo ikatekate kiasi, mafuta kupikia vijiko 3 mpaka 4, kitunguu maji kimoja kikubwa, viazi 2 ama 3. Nimetumia na hoho hii kiasi unavyopenda, carrot moja ndogo, kitunguu saumu na tangawizi pamoja na chumvi. Vile vile utahitaji curry powder kijiko kimoja kidogo, si lazima kama huna au kama hupendi. Pia tutahitaji pilau masala kijiko kimoja kikubwa, na tutaenda kutumia maji kiasi. Tutatumia zaidi ya haya, haya nimeweka hapa kuonesha tu. Kwenye sufuria tia nyama, chumvi, kitunguu saumu, tangawizi na upike kwa muda wa dakika labda 1 mpaka 2. Nyama ikianza kuchemka, tia maji kiasi yatakayoivisha nyama na kubaki supu kiasi ya vikombe 3. Nyama ikiiva na kubakisha hiyo supu, weka pembeni na uteleke sufuria. Tia mafuta kupikia. Kaanga viazi kwa moto wa kiasi viive vizuri kama hivi, vikiiva vitoe. Kaanga vitunguu maji pamoja na carrot na pilipili boga ili pilau lako lisiwe limekoza sana. Vitunguu havitatakiwa kuwa vya brown sana, viive kiasi tu kama hivi mnavyoona. Tia nyama yako, nyama pekee bila supu. Koroga kidogo na utie spice zote. Unaweza kuongeza kitunguu saumu ukipenda, na kama taka kuona jinsi ya kutengeneza hiyo pilau masala tayari nimeshaweka video yake humu. Unaweza kutia mvuje uliokauka kama ukipenda, si lazima, mi nimeweka. Funika kwa muda wa dakika 1 mpaka 2. Funua na uweke mchele wako bila ya maji. Ukoroge polepole, usiuvunje. Tutaupika kwa muda wa dakika tena 1 mpaka 2. Baada ya hapo ukoroge ili usigande na uweke supu kiasi ya vikombe 3 mpaka 3.5. Vile vile kiasi cha supu inaweza kutegemea na mchele wako unakunywa maji kiasi gani. Weka chumvi ikihitajika. Kumbuka kwenye nyama tulichemsha na chumvi. Weka moto mdogo mdogo, mi nimeweka namba 2 tu, moto mdogo mdogo sana. Weka viazi na ufunike mpaka mchele ama wali wetu ama pilau yetu imalize kama hivi. Sikuikoroga hata mara moja nilivyofunika, kwa sababu niliweka moto mdogo mdogo sana. Na pilau letu limemaliza, limechambuka vizuri kutokana na kwanza mchele wenyewe ni basmati, pili nimeweka maji kiasi, na tatu sikukoroga sana wakati nilivyofunika, niliweka namba ndogo tu. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kulike, comment pamoja na kushare na marafiki zako. Pia subscribe kwa video zaidi, na kama utapenda ama utataka kuangalia jinsi ya kutengeneza pilau masala, basi usiwache kuangalia.